Ya neno lake, tukaweze kupata kufarijika, tukaweze kupata nguvu mpya katika maishani mwetu. Haleluya! Hivyo tunaenda kumwabudu Bwana na tukaweze kumtukuza kwa uzima na amani ambayo ametuajalia wiki nzima. Haleluya! Tumtukuze tukisema jina la Yesu. Hakika hakuna jina kama hilo, maana nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina.
Kazi. Yuko mwenzako ambaye anatamani siku ya leo kumchezea, yuko ambaye anatamani kumwimbia, lakini haiwezekani. Chezea Mungu ambaye mwanzilishi, jifurahishe kwa Bwana na utapata nguvu mpya. E Yawe, tunakuabudu, tunakuimbia, maana umetupa uzima. Hey Yawe, hey Yawe, twakusifu. Hey Yawe, hey Yawe, twakusifu.
Hey Yawe, twakuinua. Hey Yawe, hey Yawe, twakuinua.
Oh, hey Yawe, hey Yawe, twakuinua. Hey Yawe, hey Yawe, twakuinua.
Hey Yawe, hey Yawe, twakuinua. Hey Yawe, hey Yawe, twakuinua.
Oh, hey Yawe, hey Nasema Yahweh, ninasema Yahweh, ninasema Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, inua Yahweh, oh Yahweh, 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 naita Yahweh, ninaita Yahweh, Baba yangu nasema Yahweh, Baba yangu nasema Yahweh, Bwana wangu Yahweh, kwa uzima Yahweh, kwa upendo Yahweh, kwa amani Yahweh, oh Yahweh, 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 inua, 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 oh Yahweh, oh Yahweh, oh Yahweh, oh Yahweh, naita Yahweh, naita Yahweh, Yahweh, naita Yahweh, naita Yahweh, Yahweh, naita Yahweh, Yahweh, naita Yahweh.
Not guessing, we are praying, believing that our God is hearing the prayers.
Ndio maana hatuchoki kuja,
That's why we don't get tired coming.
maana tunaamini ya kwamba Mungu wetu wa mama mwanzilishi
Because we believe that our God of the founder mother,
fika mtumishi wake Emmanuel Mzungu anasikia. Yule alikuwa mwanadamu kama sisi, alikuwa mtu kama sisi, akitembea kama sisi,
our brother Zacchaeus, he was a human being like us. He was a human being like us. He was walking like us.
lakini akawa na njaa ya kumuona Bwana Yesu ni mtu wa namna gani.
But then he was hungry. He had the task to see who Jesus was.
Hatujui moyoni mwake alikuwa na maswali gani,
We don't know exactly what was in his heart.
hatujui ni kipi alikuwa hajaokolewa nacho
We don't know what thing had not been moved away from him,
ambacho alikuwa kule moyoni akitamani aokolewe nacho.
which he was desiring in his heart that he could be saved from it.
Sasa akawa na maswali, mbona nisifikie ule wema wa Bwana Yesu?
So he had questions that why should I not go to the goodness of Jesus Christ?
Na ushuhuda anausikia huko na huko, Yesu anaweza lile, anaweza lile.
And he was getting testimonies from here and there that Jesus is able to do this and that.
Amen.
Amen.
Basi yeye kwa kutokuelewa kwake
So because of his misunderstanding,
akasikia Bwana Yesu atapitia njia hii,
he heard that Jesus was coming to pass through that way.
akaona vizuri naye apande juu ya mti.
So he found it good to go and climb a tree.
Amen.
Amen.
Ni mawazo yake hayo, ni fikira zake hizo.
That was his thinking. That was his thoughts.
Basi hata uko juu ya mti utashauriwaje?
So while you are up on the tree, how will you be counseled?
Utasemaje shida zako kwa huyo ambaye mwambie shida zako?
How will you be able to speak your problem when you are on top of the tree?
Ndio Bwana Yesu akamwambia, teremka,
That's why Jesus Christ had to tell him to climb down.
nitakuwa nyumbani kwako.
I will be in your house.
Nitakuwa nyumbani kwako, huko ndiko utaniambia una nini unataka.
I will be in your house. That is where you'll tell me what exactly you want.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini alikuwa na njaa.
But then he had that hunger.
Watu wakishuhudia kuna kupona kwa imani na njaa. Kwa nini?
When people testify that there is healing by faith, he was very hungry.
Watu wakishuhudia nilibarikiwa lile na njaa, baraka hizo zapatikanaje?
When people testify that I was blessed that and that, he was hungry, how do they get these blessings?
Ni sawa sawa na wewe na mimi leo.
It's exactly like you and me today.
Tuko hapa, kila mmoja ana njaa
We are here, everyone is hungry to see Jesus in our lives, to see Jesus in our home,
kumuona Yesu maishani mwetu, kumuona Yesu katika miji yetu, kumuona Yesu katika maisha ya ndoa, kumuona Yesu katika usichana wako,
to see Jesus in the life of marriage, to see Jesus in your life as a girl,
ufikie baraka zile na zile.
that you may reach those blessings and those blessings.
Tuna njaa kama Zakayo.
You are hungry like Zacchaeus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo Roho katika mtumishi wake anatupa zile njia za kupitia
That's why the Spirit through his servant is giving us the ways on where you can pass so that you may be able to see Jesus Christ.
tupate kumuona Bwana Yesu. Sasa tegemea imani yako.
So it depends on your faith.
Unaaminije?
What are you believing?
Unapokeaje?
How are you receiving?
Unasadiki vipi?
How are you believing?
Maana Yesu yuko na anaweza kukupa haja ya moyo wako.
Because Jesus is present and he is able to give you a heart desire.
Lakini yategemea wapokeaje, unaaminije.
But it depends on how you are receiving. It depends on how you believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huyu
Because this one,
sidhani alikuwa hahudhurii mikutano ya Bwana Yesu.
I don't think that he was not attending the crusade of Jesus Christ.
Hata ule ufupi unaosemwa hapa huu, mimi naona si ufupi tu wa kimo.
Even though he was short in stature, but I think it wasn't the stature only.
Kimo hiki cha mwanadamu hiki, kimo hiki cha mwanadamu hiki.
This stature of a human being, the stature of a human being.
Amen.
Amen.
Basi ndicho kilikuwa kunamzuia asimuone Yesu,
That was the reason hindering him not to see Jesus.
ati umati wa watu.
And because of the multitude.
Je, ni umati wa watu kweli kama hivi tulivyo au ni umati?
Is it true the multitude as we are today?
Ni maneno ya kirohoni.
Or maybe their spiritual world?
Umati wa watu uzuie mtu asione Yesu.
A multitude to stop someone from seeing Jesus.
Na Bwana Yesu alikuwa akihubiri yuko juu ya milima.
And sometimes Jesus was preaching when he was on top of the mountains.
Hata mtoto mdogo alikuwa anaweza kumuona.
Even a child was able to see him.
Lakini iwe huu ufupi wa Zakayo ulikuwa ni ufupi wa kibinadamu wa kimwili,
But the shortness of stature of Zacchaeus was the thing that was making him to see Jesus.
ndio umemfanya asione Yesu. Huu umati ulikuwa ni nini?
What was this multitude?
Na huu ufupi ulikuwa ni nini?
And what is this about this stature?
Kiroho huu ufupi ulikuwa ni nini?
What is this about this stature?
Na huu umati ulikuwa ni nini?
And what is it that was about the multitude?
Ndio mimi huwaza hivyo, huu ufupi ulikuwa ni nini?
That's why I think about the stature of self.
Tangu Miracle Revival ianze, mikutano yaenda Kitale, Uganda na wapi, na wako wafupi tunawaona kabisa.
From the beginning of Miracle Revival, crusades are going to Uganda, Kitale, and other areas. And there are short people, we are seeing them.
Hakuna aliyesema mimi sijaona mtumishi wa Mungu au mchungaji au, lakini Zakayo yeye alikuwa mfupi, haoni Yesu.
There isn't anyone who said that I haven't seen the servant of God. But Zacchaeus was so short, he was not able to see Jesus.
Ni maneno ya hapa rohoni hapa.
These are things, spiritual affairs.
Alikuwa mfupi hapa rohoni hapa.
He was short in his spirit.
Amen.
Amen.
Huo umati ulikuwa ni hapa rohoni hapa.
The multitude concerns his spirit.
Ana maneno ya kibinadamu ambayo yanamzuia asione Yesu.
He had things, human affairs, which were hindering him not to see Jesus.
Kunyang'anya watu.
Robbing people.
Amen.
Amen.
Na ndio njia onayo ndio ya kufanikiwa hiyo. Hata akiambiwa usifanye hivyo anasema nitafanikiwaje?
And that was the way that he could succeed, even if you stop him from doing it.
Huo umati ni maneno yako hapa moyoni.
The multitude is affairs that were in his heart.
Ndio alipojaliwa kukaa na Bwana Yesu nyumbani, akasema kama mimi nilinyang'anya mtu
But when he was unable to sit down with Jesus in his house, he said that if I have robbed anyone, I will return to him fourfold.
nitamregeshea mara 4. Amen.
Amen.
Kama nilinyang'anya mtu mimi mara 4 nitamregeshea.
If I have robbed anybody, I will return to him fourfold.
Nitamregeshea.
I will return to him.
Ikiwa unyang'anyi ndio unanifanya nisikuone Bwana Yesu, nisifikie baraka zako.
If it is the robber that is making me not to see you, Jesus, that I may not reach to your blessings, hallelujah, then I return to him fourfold.
Haleluya. Nitamregeshea mara 4 kila niliyemnyang'anya.
Anyone that I have robbed.
Ndio umati wake ulikuwa ni unyang'anyi,
So this is the multitude he was talking about.
ndio namzuia asione Yesu.
That was the thing that was stopping him not to see Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu unyang'anyi huu.
This robbery.
Maana Bwana Yesu alisema msidhulumu watu,
Because Jesus said that we should not rob people, but do to everyone his right.
watendeni watu wote haki zao. Haleluya.
Hallelujah.
Ana bidii kweli kukaa kwa mikutano ya Bwana Yesu, lakini neno dhuluma limemshinda tena.
He was diligent truly to be in the crusade of Jesus Christ, but this one robbery had defeated him.
Afanye haki na ale kwa haki hawezi.
For him to do what is right and to eat through righteousness, he was not able.
Mimi naona umati huu ndio ulikuwa unamzuia Zakayo.
That's why I see this was the multitude that was hindering him not to see Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaamua kuacha,
So he decided to leave it.
akamwona Bwana Yesu.
And he was able to see Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa na umati wangu hapa.
I had my own multitude here.
Kunung'unika ni namba 1.
Murmuring, I'm number one.
Kwanza nikipata manyonge ya mtu
Because if I get anything which
ni kama ndio nimepata chakula.
that it's like I've got some food.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kumbe ni laana tangu kule kwa baba na mama.
And it was a curse from my father and from my mother.
Siwezi kushinda bila kunena maneno ya mtu.
I cannot stay the whole day without speaking against anybody.
Maneno ya mtu, manyonge ya watu.
Things, or the affairs of people, or the affairs of people.
Ndio nasikia nikikaa na wandugu ninene hayo.
That's what I feel when I sit down with brothers, I speak about them.
Tulikuwa tukitumwa na missionary tunaenda huko kuhubiri huko.
We used to be sent by missionary to go out preaching.
Bado mimi ni kijana mdogo.
At the time, I was still a youth.
Tunaenda kwa mzee Murungi pale Eldoret,
We go to Elder Muriungi's in Eldoret.
ndio check point number 1 ya wahubiri, mnatoa hapo kwanza,
That was the first checkpoint that we descend there first.
ndio mwenye kuenda Chakalini aende, mwenye kuenda Milimani aende huko, mwenye kuenda Kobosi aende,
And then anyone going to Chakalini and the other areas, one going to Kobos,
mwenye kuenda Kitale aende.
one is going to Kitale also may go.
Lakini twatua hapo kwanza sisi sote.
But that was the area that we all meeting.
Na baridi wakati huo si kama leo,
And it was cold those days, not like today.
ulikuwa baridi kweli kweli.
It was very cold those days.
Mimi siigi yale mema,
But I'm not copying the good things.
kaletewa vijiko na uma.
We were given spoons and forks.
Mwingine anasema uma za nini, weka kando hiyo,
Another one is saying, why spoons and forks? Put them aside.
uma yangu ni hii, te ugali hapa.
This is now my fork for eating.
Tafundishwa uzungu lakini sisi hatujui.
We are taught to be civilized, but then we are not taking that.
Ati kisu na uma basi ukate sima hivi.
That you get a knife and cut the food.
Hata mimi nikija hapa sina ripoti nyingine.
So when I come here, I don't have any other report.
Ambia mzee, angalia tulienda kwa nyumba ya hii.
So I tell him, Elder, we went to the house of that old man.
Haya tumeletewa vijiko, mwingine anaweka kando.
We are given spoons and forks, but we put them aside.
Yeye anaitika tu, anaitika oh.
And he was responding and responding.
Pole ndugu.
Oh, sorry, brother.
Na mengi yamefanyika mazuri siyaoni, naona haya mabaya.
And there are so many good things which have been done, I'm not seeing them.
Ni mtu wa fitina.
I'm a man of discord.
Amen.
Amen.
Kufanya mwingine aonekane hafai.
Making others to be seen as useless.
Amen.
Amen.
Kufanya mwingine aonekane hajui.
Making others to be seen as and they're not knowing.
Na wewe waweza kuwa una utu, umati huo umekushinda huo.
And maybe you have something, and that multitude has defeated you.
Popote unapokaa, undugu mzuri, udada mzuri, haleluya.
Wherever you sit down, you are a very good brother, you are a very good sister. Hallelujah.
Lakini una hali ya kibinadamu ambayo haimfanyi Yesu hata aje katika maisha yako.
But then you have a human condition which is making Jesus not to come into your life.
Hata watu wakiangalia na huyu asibarikiwe kwa nini?
And when people look at you, why is this brother not blessed?
Maana hali hii ya kibinadamu ulionayo hii
Because this human condition you are in is stopping Jesus from coming into your life.
inamzuia Yesu kuja kwa maisha yako. Na bidii kweli, kazi nzuri kweli, lakini kifitina.
You are diligently, truly, you are diligently three, but in a way of discord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Paulo alisema wengine wanamhubiri Kristo Yesu kwa husuda na fitina, wengine kwa nia njema, wengi waokolewe,
And Paul said, some are preaching Jesus Christ, but through discord, and others through good mind, so that people may be saved.
wana kazi nzuri kweli, lakini kwa fitina, ili mwingine asionekane amefanya kitu.
You are doing some good work really, but through discord, so that others may not be seen to have done something.
Sasa huu ndio umati wako huu.
So now this is your multitude.
Haleluya.
Hallelujah.
Bidii iko kabisa.
You are diligent very, very well.
Kila mmoja anajua huyu ndugu ana bidii huyu.
Everyone knows that this brother is very diligent, but this in a way of discord.
Lakini kifitina. Haleluya.
Hallelujah.
Dada, bidii kabisa.
You are very diligent truly.
Hata ukisugua meza,
When you are wiping the table,
kila mmoja anajua hapa pamesuguliwa meza.
everyone knows that this table has been wiped.
Lakini ile nia ndio Mungu anaiangalia.
But then the mind, that is the thing that God is looking at.
Umesugua hivi masaa mawili meza moja,
You have been cleaning the table for 1 hour.
lengo ni iwe safi, wageni waone, wapate kuja mahali pazuri, au lengo ni wengine waliosafisha zile zingine waonekane hawajajua kusafisha?
Is the aim for it to be clean so that people may see the table is very clean? Or is the aim that the others who have been cleaning the table not to be seen to have cleaned the table?
Ile nia ile ndio Mungu anaangalia.
It is the mind that God is looking at.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikakwambia huyo Yohana huyu,
That's why I told you, John,
Petro na mwanafunzi apendwaye na Bwana Yesu
Peter and another disciple who was most loved by Jesus,
wameletewa habari na Mariamu Magdalena kwamba Bwana Yesu amefufuka,
they got information from Mary Magdalene that Jesus has resurrected.
hayuko kaburini.
He is not in the grave.
Mariamu naye alikuwa hakuingia ndani.
Then Mary had also not entered in the grave.
Haya, wakachomoka wawili, ndugu wawili, Petro na mwingine.
So they went out, two brothers, Peter and the other one.
Tena mwingine anasemekana ndiye apendwaye sana na Bwana Yesu.
And the other one is said to be loved by Jesus very much.
Maana hata Bwana Yesu akisema kuna kazi huku, yeye ndiye wa kwanza.
If Jesus says there is some work here, he's the first one.
Lakini kumbe upendo wake una upungufu.
But then his love was still wanting.
Haya, wako mbio wote,
So if though they were running together,
akachomoka akaenda mbio yeye. Mbio.
but then he was seen to be ahead of the other.
Petro anashangaa, na ndugu si tulikuwa pamoja.
Peter was surprised. This brother has been together with me.
Tena kuna hatari ya Wayahudi.
And there is the danger of the Jews.
Haya, sisi twende pamoja.
Why don't we work together?
Ye mbio.
But he was running alone.
Akasema haya,
He said, it's okay.
mwenda mbio mpishe.
Let the one who is going running, let him go.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu naye alikuwa na nia zake anazo.
So this one had his own mind also.
Pengine kama ni kubarikiwa, abarikiwe awe wa kwanza, hatujui.
Maybe if it's blessings, he's the one to be blessed first.
Kama ni kuwekewa mikono, awe wa kwanza yeye, anajua yeye mwenyewe yeye.
Or maybe to be the first one to be his hands were placed on. He had his own mind which he knew.
Petro yeye hana haraka, akaenda mbio zile za kiasi.
So Peter was not in a hurry. He went just walking.
Alipofika ndugu yuko pale nje,
When he reached there, the brother was still out.
amefanya kuchungulia.
He was just peeping.
Haya, umeona nini ndugu?
Okay, what have you seen, brother?
Hatajui jina,
He's not mentioned his name, but he is known.
lakini anajulikana, yule aliyependwa sana kwa bidii zake nyingi, kwa bidii zake nyingi.
The one who was most loved by Jesus because of his much diligence.
Petro alipofika yuko pale nje ya shimo.
So when Peter reached there, he was there standing.
Haya, umeona nini?
Okay, what have you seen, brother?
Anasema nimechungulia nikaona sanda ziko.
I have been peeping. I've seen the dead clothes which are there,
Sasa haijulikani kama mwili uko au umeondolewa,
but it's not known whether the body is there or not, because I've not entered in.
maana mimi sijaingia ndani. Ni mwoga huyu.
This one was coward.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro akaingia ndani.
So Peter entered into the grave.
Ya nini tumekuja kaburini tena turudi ndani ya nyumba tena tujifungie,
Because we have come to the grave, and we go back to the house and close the door,
na hatuna hakika kweli kwa kama mwili kweli umeondolewa.
and we are not so certain that if the body has been removed.
Petro yeye akaingia ndani, akasonga, akaangalia nguo, hakuna mwili kweli.
So Peter entered into the grave and looked there at the clothes, there was no body.
Kama amefufuka au ameibwa hatujui.
If he has resurrected, or maybe he has been stolen, we are not aware.
Maana Biblia inasema walikuwa hawajakumbuka bado kwamba alisema atafufuka siku ya tatu.
Because the Bible is saying they had not remembered that he said he will resurrect.
Kinasema chuo walikuwa bado
The Bible is saying they had not remembered.
hawajalikumbuka lile neno.
They had not remembered that word.
Amen.
Amen.
Sasa Petro akashangaa mbio za huyu ndugu ilikuwa ni nini?
So Peter was surprised. Why was this brother running?
Kule kunikimbia mbio, hata awe wa kwanza kaburini na hakuingia ndani, alikuwa anakimbia mbio.
Running very fast. To be the first one to reach the grave, and he didn't enter into the grave.
Tarajio lake lilikuwa ni nini?
What was he expecting?
Bidii yote ilikuwa ni nini?
With all that diligence.
Amen.
Amen.
Akutane na Bwana Yesu wa kwanza kabla ya wanafunzi wote, ili aonekane yeye ndiye anapenda mno au nini.
That he should meet Jesus first before the other disciples, so that to be seen to be loving more than others.
Hizi mbio zote, na hakuenda kule mwisho kuhakikisha ilikuwa ni nini.
All this running. And he didn't enter into the grave.
Petro akamwacha.
Then Peter left him.
Petro ametoka ndo naye akaingia sasa.
The time now Peter had come out, that the time now he also entered.
Akasema ni kweli hayuko.
He said, truly, he's not in.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo katika kila kazi, katika kila jambo, Mungu anaangalia ile nia hiyo.
So in every work, in everything, God is examining at the mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili Bwana Yesu aonekane maishani mwako, maishani mwangu,
For Jesus to be seen in your life and in my life, he's looking at the mind.
anaangalia ile nia. Nia ni nini?
What is the mind here?
Ni ya kuokoa?
Is it a saving mind?
Nia ni nini hapa?
Or what is the mind here?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee
You read for us
kwanza hiyo Luka 19 3 3 uende mpaka 4 5.
the book of Luke chapter 19, 3 up to 4.
5.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
And he sought to see Jesus, who he was, and could not for the press because of the little of stature. And he ran before and climbed on into a sycamore tree to see, so that he was to see, because Jesus would pass through that way. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him and said unto him, Zacchaeus, come down, for I'll come down, for today I must enter into thy house.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu akamwambia, wataka kuniona kweli, lakini shuka, si uko juu.
So Jesus told him, truly you want to see me, but then climb down. It is not up there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana mali ya maneno ya peke yake peke yake, hana umoja na wengine.
He has some affairs that he's doing alone. He's not together with other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui aliogopa, maana anajua Bwana Yesu yeye ni nabii, anajua hali ya mtu hata kabla hujamwambia.
I don't know whether he feared, because he knew Jesus Christ, he is a prophet, and he knows the condition of someone before even you tell him.
Pengine anadhania labda nikakaa katika umati, Bwana Yesu atasema Zakayo, wacha kunyang'anya watu,
Maybe he was expecting, when I stay in the mid of the place, then Jesus will say that Zacchaeus, stop robbing people.
chukua iliyo halali yako.
Take what is rightful for you.
Na ni mtu wa aibu.
And he was a man of shame.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Yesu akamwambia, ni kweli watafuta kuniona, lakini si huko juu, njoo mimi nitakuwa nyumbani kwako,
But Jesus told him, truly you are seeking to see me, but it is not where you are. I will be in your house.
huko ndiko tutaongea.
That is the place we shall talk.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wakasema ameingia kwa nyumba ya mwenye dhambi,
Then people said he has entered into the house of a sinner, but he has obeyed and has climbed down.
lakini ametii, ameteremka, kakaa nyumbani Bwana Yesu,
He was in the house with Jesus.
akatubu dhambi zake, akakubali unyonge wake,
He repented all his sins. He accepted his weakness.
katubu.
And he repented.
Toka leo unyang'anyi ni basi,
From today, that's the end of it.
naregeshea mara nne yeyote ambaye nimemnyang'anya,
I returned fourfold to anyone that I have robbed.
yeyote ambaye nimemdhulumu, tamregeshea mara nne, kuonyesha ametubu.
And anyone that I have robbed, I will return to him fourfold, showing that he had repented.
Haleluya!
Hallelujah.
Kile kimwili amekikataa,
He has refused his being in the flesh.
amekubali kutenda haki,
He has accepted to do something right.
amekubali kutenda haki.
He has accepted to do what was right.
Watu wakashangaa, kwa nini Yesu ameingia kwa mwenye dhambi?
So people were surprised, why is Jesus entering the house of a sinner?
Bwana Yesu akasema, mwanadamu alikuja kwa kilichopotea,
And Jesus said, the Son of Adam came to seek the lost.
alikuja kwa kilichopotea.
That he came to seek the lost.
Kwa hivyo huyu naye sasa amekuwa mwana wa Mungu aliye hai,
So this one is also, has also become a child of the living God,
maana amekubali kuja kwa la Mungu.
because he has accepted to come to the word of God.
Amen.
Amen.
Ni wewe na mimi nawe.
So it is you and me today.
Angalia kazi zako unazozifanya na bidii zako ulizonazo.
Look at the work that you are doing and all the diligence that you have.
Muombe Mungu, nijalie nia njema kwa kila nifanyalo, nia njema, nia ya kupendeza Mungu.
And pray to God to enable you to have a good mind in everything that I do. A good mind. A mind that is pleasing God.
Haleluya.
Hallelujah.